E bana, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo ina trend kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na Kajala Masanja, lakini this time around kwenye mtandao wa Instagram wanatumia Kajala Frida. Najua unapenda kufahamu ni kitu gani ambacho kimehappen. Najua unapenda kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kimehappen kati ya mtu mzima Kajala pamoja na Harmonize. Inabidi ufahamu kabisa kwamba siku ya jana maeneo ya Mlimani City kulikuwepo kuna uzinduzi wa filamu ambayo imeandaliwa na dada wa karibu wa Harmonize ambaye anafahamika kama Lamata. Lamata amekuwa ni mtu ambaye ametengeneza series nyingi, ametengeneza movie nyingi hapa Bongo kama executive producer, amekuwa akiachia madude mengi tofauti tofauti, na moja kati ya series ambazo zimemweka kwenye ramani mtu mzima Lamata kama producer ni movie ya Kapuni au series ya Kapuni ambayo imekuwa ikiruka kupitia katika channel za DSTV. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Harmonize aliwahi kuunlock kwamba Lamata amekuwa akimsaidia vitu vingi Harmonize. Na hivyo hivyo inabidi ufahamu kwamba Lamata ndo mtu ambaye aliwakutanisha Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu Kajala pamoja na Lamata ni watu wa karibu kabisa. Na Harmonize anasema Lamata ni dada yake kabisa wa hiari, ni mtu ambaye amekuwa akimsaidia vitu vingi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba zimeanza skendo za Harmonize baada ya kuwa ameachana na Sara kwamba this time around anatoka na mtu mzima Kajala. Najua unapenda ufahamu ni kitu gani ambacho kili happen siku ya jana. Ni kwamba Kajala alikuwepo katika uzinduzi huo, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize baada ya kuwa ametokea na crew yake, nazungumzia Konde Gang, nazungumzia kina Ibra, nazungumzia kina Country Boy, nazungumzia watu tofauti tofauti, Jesu wa mipango, mtu mzima Harmonize hajaweza kumpa ai Kajala, japo alikuwa amekaa karibu na Kajala, na watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda ni mipango ambayo Harmonize pamoja na mtu mzima Kajala wameweza kuiweka, wasiweke mambo yao wazi, na imekuwa ikitokea mara nyingi kwa sababu kama unakumbuka Billnass pamoja na mtu mzima Nandy na Ndela, mara ya kwanza walikuwa ni watu ambao wanaficha sana uhusiano wao, lakini watu wengi tofauti tofauti wamekuwa wakificha sana uhusiano wao na wapenzi wao. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, baada ya Kajala kuona waandishi wa habari wengi wanamzongazonga, wanamhitaji maelezo kwamba anatoka na Harmonize, kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: kuna muda maishani, kuna vitu unaweza ukawa unasikia umeongelewa wewe au mtu wako wa karibu, vinakwaza, vinaumiza, unakuwa huna jinsi, unabaki unaangalia tu. Ila sisi binadamu tuna roho mbaya sana na tupo kwa ajili ya kukosesha wenzetu raha. Naumia sana na mambo yanayoendelea mitandaoni, ila sina cha kufanya. Kama ndio kinawapa raha, basi Mungu awasimamie kwa kweli. Akawa ameweka emoji za kulia, afa akawa ameandika temporary post, kwa maana ya kwamba hiyo post anaifuta muda si mrefu. Hicho ndio kitu ambacho amekifanya mtu mzima Kajala baada ya kuona zongo zinakuwa nyingi katika mitandao ya kijamii, watu wanaendelea kumzonga katika mitandao ya kijamii na kudai kwamba yeye anatoka na msanii Harmonize. Lakini msanii Harmonize alishawahi kukaa katika Insta Live na kuweza kuongelea swala la yeye kwamba hajawahi kutoka na mtu mzima Kajala. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba licha kwamba Kajala anaumizwa sana na issue ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini Kajala anaendelea kuonesha ukaribu kati yake pamoja na timu nzima ya Harmonize. Kwa mfano, kupitia katika ukurasa wa Kajala ambao unafahamika kama Kajala Frida, ni siku kadhaa ambazo zimepita na posti hii mpaka nazamu mitamboni ilikuwa imepata likes 6889. Ni pale ambapo Kajala alimposti boss wa Harmonize na si mwingine mtu mzima Jembe ni Jembe. Moja kati ya vitu ambavyo inabidi vifahamu ni kwamba Jembe ni Jembe ni moja kati ya watu ambao wamemtoa Harmonize katika hatua ya chini na kumfikisha pale alipo, kutoka kwamba Jembe ni Jembe katika yani yeye amesomea udaktari, lakini amekuwa ni mtu ambaye anapenda sanaa toka enzi hizo, kwa sababu Jembe ni Jembe ndo mtu ambaye alianzisha THT akiwa na Ruge Mutahaba. Lakini hivyo hivyo Jembe ni Jembe ni mmiliki wa Jembe FM iliyoko Mwanza, ni mmiliki wa Jembe Resorts, lakini amekuwa akifanya vitu vingi sana katika game la muziki wa Bongo Flava na ndo official manager wa mtu mzima Harmonize, yani ndo manager mkubwa pale Konde Gang. Sasa Jembe ni Jembe alipostiwa na Kajala ambaye ndo manager wa Harmonize. Sasa alipostiwa na Kajala siku kadhaa ambazo zimepita, na kama nilivyokuambia kwamba posti hii ilikuwa na likes 6889 mpaka nakutana nayo, na akawa ameandika hivi: happy birthday Daktari Mkal, live long dear. Akawa amemtag mtu mzima Jembe ni Jembe, akamtag tena Jembe ni Jembe, akasema hapa nipo na kuchomea kiswala kidogo kidogo, Saladi nikuletee ulipo, afu akawa ameweka emoji za kucheka. Lakini mtu mzima Jembeni Jembe ambaye ndio boss wa Harmonize alitokea katika ukurasa wa Kajala na akaandika amen, thank you so much my dear Kajala, nasubiria kwa hamu, usisahau na kipande cha, akawa ameweka emoji fulani hivi ambayo sijaweza kuitambua, akaweka na emoji ya kucheka, akaweka na emoji ya fire. Lakini mtu mmoja alikuja kwenye comment section ambaye anafahamika kama Nasraluddin Alijazal akasema huyo pia ni shemeji, akaweka emoji za love. Alafu huyu mwingine kaweka tangazo sitaweza kupita nalo. Huyu mwingine kasema mkwe. Alafu huyu mwingine kaweka emoji za love. Huyu kasema happy birthday. Huyu mwingine kasema happy birthday. Alafu watu wanaweka matangazo tofauti tofauti, lakini mwingine ambaye anafahamika kama Yaya Prince kasema happy birthday. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu kasema maisha marefu Boss B, akawa mtag Jembeni Jembe. Lakini mwingine kaweka, haya ni matangazo sitaweza kupita nayo. Hivi ndio vitu ambavyo vili happen kutoka kwa Kajala kuonesha support kwa yule boss wa Harmonize. Sasa kutokana na hizi caption zao inaonesha ni jinsi gani ambavyo Kajala pamoja na uongozi wa Harmonize au na Harmonize kwa ujumla wana ukaribu kabisa, na watu wameshindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimemfanya Harmonize pale alivyotokea katika uzinduzi wa filamu ya Lamata, kwa nini hajaweza kumpa ai Kajala. Sasa wanajua wenyewe, na hii post ya Kajala ambayo ameipost mapema hii leo imeweza kutoa maswali mengi, kuacha maswali mengi miongoni mwa Watanzania kwamba ni kitu gani ambacho kina happen kati ya Harmonize na mtu mzima Kajala, au kati ya Kajala na hichi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini bila kusahau kabisa mashabiki wa Harmonize, najua mpo na jua mashabiki wa Harmonize tumekuwa tukifuatilia sana taarifa za Harmonize. Unabidi ufahamu kabisa kwamba mashabiki wa Harmonize this time around tupo katika ligi ya kuweza kumpigia kura msanii wetu kutokea Tanzania, ambapo amekuwa nominated katika tuzo za MTV Mama ambazo zitagawiwa Kampala nchini Uganda, na amekuwa nominated kama Best Male Harmonize TZ. Kwa hiyo unaweza kumpigia kura kupitia katika tovuti ya MTV Base Africa ili kuweza kumfanya Harmonize aweze kutoa tuzo hiyo ambayo anagombania kama Best Male, ambapo ni mtu mzima Harmonize TZ. Huku tukiwa tunaendelea kumpigia kura katika tovuti za MTV Base, Harmonize anazidi kutrend na ngoma zake mbili ambazo this time around zinafanya vizuri na zote ni audio. Ngoma ya kwanza ni ngoma ambayo inafahamika kama Wapo Wapo, imetoka wiki moja iliyopita katika mtandao wa YouTube, imepata viewers milioni 1.7 huku ikiwa imekaa namba 3 on trending. Imepata likes 43,000 na dislike 2700, lakini imepanda kwa YouTube channel ya Harmonize ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 2. Hivyo hivyo ngoma nyingine ambayo inazidi kutrend ni ngoma inafahamika kama Najikosha. Ngoma imetoka siku mbili zilizopita, imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2, imepata likes 17,000, imepata dislike 1100. Moja kati ya vitu ambavyo nategemea maoni yako, usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Kumbuka ukishabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa color na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukikaa nyuma ya kipaza na kuweza kuzipakaza na kuweza kuzi unlock. Boom shaka.